Siku 14 sasa zimepita tangu mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu apigwe risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake Dodoma, kisha kupelekwa kwenye matibabu katika hospitali ya Nairobi, Kenya, huku watu wa jamii mbalimbali wamekuwa wakihamasishwa kuchangia huduma za matibabu yake. Watu mbalimbali wameendelea kumtembelea Lissu hospitali kumjulia hali, na miongoni mwao ni mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyarandu, ambaye kupitia akaunti yake ya Twitter na Facebook ameeleza kuwa wanasubiri ripoti ya madaktari kujua mwenendo wa matibabu ili kuwapatia madaktari bingwa wa Marekani. Kwenye mitandao hiyo ameandika, tumekuwa Nairobi hospitali tukisubiri madaktari watoe ripoti ya mwenendo wa matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa minajili ya kuwapatia madaktari bingwa wa Marekani na kuona uwezekano wa Mheshimiwa Tundu Lissu kupatiwa rufaa kwa matibabu zaidi nje, lakini bado kalamu zao ni nzito kuandika ripoti hii siku ya tatu tangu tuahidiwe. Binafsi nimerudi Nairobi tangu jana kushiriki maandalizi ya uwezekano wa kumhamishia Mheshimiwa Tundu Lissu Marekani kwa ajili ya huduma yenye ubora zaidi, endapo madaktari wa Nairobi Hospital wangeridhia. Kesho asubuhi nitarejea hospitalini kusikiliza kauli ya mwisho ya madaktari kuhusu ripoti hiyo. Kwa taarifa mbalimbali pitia kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.